Jina naitwa Jiombi Deusi, ninatoka katika kijiji cha Sulu, ni mwenyekiti wa kamati ya waraghbishi. Katika kikao cha semina hii nimeweza kujifunza mambo mbalimbali. Cha kwanza juu ya uwasilishaji na juu ya mipango kazi yetu tunayoipanga na jinsi ya kuifikia familia na jamii. Mawasilisho yetu tunawasilisha, lakini pengine pasipo kuandika mitasari. Lakini nayo nimejifunza kupitia haya mafunzo, nimeona kwamba kumbe tulikuwa nyuma kabisa. Lakini kwa sasa jinsi nilivyojifunza, nitaenda kuhakikisha kule kijijini kwamba kazi ya uraghabishi ninaenda sambamba nayo, ili kwamba kusukuma gurudumu la maendeleo ya kijiji na kumtoa mwananchi katika hali ya utegemezi kwenda hali ya kujitegemea. Na nimeweza kujifunza darasa kutoka kwa wenzetu kutoka kijiji cha Gula kwa ajili ya kilimo bora na kuhamasishana na jamii kwamba tuwaondoe katika hali ya kilimo cha zamani waingie katika kilimo cha kisasa.
Binafsi kwa majina naitwa Njambi Shija, ni mraghabishi kutoka kijiji cha Gula ambacho wadhifa wangu ni katibu. Kwa katika mafunzo haya nimepata kujifunza ile connection ya sisi waraghabishi, viongozi wa serikali ya kijiji pamoja na wananchi kwa ujumla, ambapo mraghabishi kama mraghabishi ni daraja la mwananchi kuvuka kumfikia kiongozi na kiongozi kuvuka kumfikia mwananchi. Alafu kingine cha pili nilichojifunza ni ule uhalisia wa kitu ninachokiwakilisha, kwamba kitu ninachokiwakilisha kiwe na uhalisia ili hata wengine wakitaka kutatua changamoto ambayo mimi nimeitatua wapitie hizo hatua nilizopitia mimi, hatimaye kufikia mafanikio.
Mimi kwa jina naitwa Gervas Simon Charles, ni mraghabishi kutoka kamati ya wananchi kijiji cha Kadoto. Nimejifunza katika mafunzo haya ni namna ya uandaaji wa vipaumbele au kuweka mipango kazi na muda ambao unatakiwa uanze kuweka mipango kazi ili iingie katika utekelezaji kuanzia ngazi ya kijiji mpaka wilaya ili iweze kuingia katika utekelezaji wa majukumu. Ndicho ambacho nimeweza kujifunza. Pia ambacho nimejifunza katika mafunzo haya ni namna ya uwasilishaji wa vipaumbele na mahala ambapo tumekwama na namna ya ufuatiliaji ili kufikia malengo ya kufikia mwafaka wa vipaumbele vyetu. Kwa sababu hapo nyuma katika uwasilishaji wetu tuliona hatua ambazo zilionekana sio nzuri zaidi, lakini katika maboresho ambayo yametolewa na mafunzo wetu katika mafunzo haya tumejifunza ni namna gani unaweza kufuatilia vipaumbele vyako vyote katika sehemu ambapo umefikia, ni wapi unatakiwa uanzie ili uweze kufika sehemu ambapo unahitaji kupata msaada zaidi. Na nimejifunza kwa upande kipaumbele ya kijiji cha Ilula. Kuna kipaumbele ambacho walikitaja ni kwamba ni kizuri, lakini wamekimaliza wakaanzisha vipaumbele vingine vipya. Kwa hiyo katika nilichojifunza ni kwamba tusing'ang'anie tu kipande kimoja, kipaumbele kimoja, tunatakiwa tukimalize kwa muda ambao unafaa ili kuweka vipaumbele vingine ili viweze kupata maendeleo zaidi katika hicho kijiji pia.
Naitwa Mwalu Charles, ni mrakibishi kutoka kijiji cha Mwabulilima. Niko mbele yako. Sisi kama warakibishi, endapo tutakaa na mkutano wa hadhara, tukaandika muhtasari, tukapeleka ngazi ya juu kwa mtendaji wa kata, aidha kwa diwani, na usitekelezeke kwa muda mwafaka, kumbe tuko radhi kuendelea ngazi ya juu, ngazi ya wilaya, afisa mpango, kama serikali imetoa hela kwa ajili ya mradi wowote ule, aidha kupaua jengo la shule, kumbe inawezekana huo mradi ukabadilishwa, ile pesa ikabadilishwa kwenda kutengeneza kitu kingine, endapo labda itatokea changamoto nyingine ambayo haipingiki, na wananchi tuko radhi kuachia hiyo pesa inaenda kutengeneza kitu kingine, tofauti na mradi na serikali ilipopanga.